Mwingine ambapo tunataka tuanze kuelekea zile sehemu za prison pale Kilifi ili kuweza kutoa huduma pale kwa ndugu zetu ambao ni walifungwa pale ili waweze kupata huduma hii, kwa sababu ni nadra sana kupata huduma hii, na sisi kama watumishi wa Mungu ni kwamba ibada inayostahili mbele za Mwenyezi Mungu ni kuwatembelea wenye mahitaji, na ndio maana tumejitolea siku hii ya leo tukajumuike na wenzetu pale ambao wako kifungoni kwa muda, ili kwamba tuweze kuwapatia huduma hii ya tissues na sabuni ambazo zitaweza kuwasaidia wakati huu ambao wakiwa mahali pale. Si mahali pazuri, kwa hivyo inahitaji kuwatia moyo, na ndio maana tumejitolea tuweze kuelekea mahali pale ili kuweza kuwatia moyo wakijua kwamba wako pale, lakini Mungu yuko pamoja nao. Kwa hivyo nikishirikiana na ndugu zangu hapa tunaenda pale ili kuweza kutoa huduma hiyo, na naamini itampendeza Mwenyezi Mungu na pia itakuwa ni baraka kwetu, na Mungu aweze kutubariki kwa kujitoa.
Amina. Mimi pia ningependa kuwashukuru sana ndugu zangu, huyu mzee Chara mwenyewe pale ni nani yule?
Stanley.
Stanley mwenyewe, kwa sababu ya ushirikiano ambao tumeshirikiana, tunaenda kusaidia wafungwa kwa kidogo tishu na sabuni, ili kwamba tuweze kusaidiana hapa duniani, ni kusaidiana kwa sababu ile siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atasema kwamba nilikuwa mgonjwa ama nilikuwa jela, hukuja nitazama. Utaulizwa ulikuwa wapi? Sema vile ulivyomtendea mwenzako. Kwa hivyo jinsi tunavyotendea wenzetu ama mwenzako ndivyo unavyomtendea Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anataka tukaweze kusaidiana. Sasa tumeamua kwa nafsi moja, kwa upatano mmoja, masaa haya tukaweze kutembelea kule prison ya Kilifi ili kwamba tukaweze kushirikiana katika upendo huu. Basi tukazidi kupendana, maana hiyo upendo ndio Yesu Kristo aliyotuachia. Sijui ndugu Stanley.
Mimi nashukuru sana, sitaongea mengi kwa sababu mengi naona wenzangu washawahi waeleza. Shughuli ni hiyo moja yenye tumeungana, ni Mungu tu atujalie tufike pale tuwashughulikie wale wenzetu, na naona Mungu atatubariki vizuri, kwa sababu wale ni wenzetu wenye wana mahitaji tofauti tofauti pale, na si rahisi kupata mambo kama hayo. Kwa hivyo tunapofika pale, naomba Mungu atujalie tuwashughulikie vizuri, na itakuwa shukrani sana hata kwa
Amina. Amina.
Amen.